Lindi tuliyohitaji ambayo haina shughuli za madini inazungumza madini, inazungumza mabilioni. Lindi ambayo ulikuwa ukitaja uchumi basi utakayemuona ni mwenyekiti wa bodi ya korosho. Leo Lindi inazungumza kila aina ya madini, zungumza dhahabu, lithium, nickel, kopa na mengineyo mengi, madini ya ujenzi na ya viwandani, Lindi yanachimbwa. Niwaombe watu wa Lindi, kwa umri wenu na kwa dini zenu, muendelee kuungana kutumia fursa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kwa ajili ya kuimarisha uchumi wetu. Watakuja wageni, dunia inakuja Lindi, watakuja kutoka kila kona ya dunia. Watakuja kutoka Australia, watakuja kutoka Uchina, watakuja kutoka Marekani kama walioko hapa, watakuja kutoka kila kona. Moja ninalowaomba watu wa Lindi, wakaribisheni, wapeni ushirikiano.
Nieleze majukumu kwa ufupi, majukumu ya Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Kama mnavyofahamu, Kituo cha Uwekezaji Tanzania kipo chini ya Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, na kwa sasa kinaendelea na kuhamasisha uwekezaji nchini na kuvutia wawekezaji wa nje na wa ndani kuweza kuwekeza hapa nchini kutokana na fursa zilizopo nyingi na hasa katika mkoa huu wa Lindi na eneo la Ruangwa. Kwa misingi hiyo, Kituo cha Uwekezaji kinaishauri pia serikali kuhusiana na masuala ya uwekezaji na kinatoa huduma za mahala pamoja, ambapo tuna taasisi mbalimbali ikiwemo TRA, NIDA, NEMC, OSHA, TBS, BRELA, TANESCO na TIC yenyewe. Tunao watu wa immigration na tunao watu wa Wizara ya Kazi na tunao watu wa Wizara ya Ardhi. Kwa ujumla tuna taasisi 12 ambazo zinafanya kazi katika mahala pamoja ili kuweza kumhudumia mwekezaji apate vibali na leseni kwa ajili ya kuwekeza hapa nchini. Kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kusaini sheria ya uwekezaji mwaka 2022 ambayo sasa imepunguza kiwango cha mradi kwa maana ya thamani ya mradi kusajiliwa TIC kutoka milioni kama 200 na kuja milioni 100. Kwa ni almost 50%, asilimia 50 imepunguzwa ili kuweza kujumuisha Watanzania wengi waweze kusajili miradi Kituo cha Uwekezaji. Na miradi tunayoangalia ni miradi ambayo inaongeza thamani. Bahati nzuri Mheshimiwa Waziri ameliongea hili jambo kwamba katika uwekezaji kwenye madini tunataka miradi ile inayoongeza thamani, watu wajenge viwanda. Kwa hiyo sisi tunapohamasisha uwekezaji au wawekezaji tunapowafuata kutoka nje na ndani humu nchini, tunahakikisha kwamba tunasajili miradi ambayo inaongeza thamani. Kwa hiyo Wanalindi, nadhani mko kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuwekeza na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tutoe wito kwamba Watanzania wengi waweze kuanzisha miradi mbalimbali ikiwemo kwenye sekta ya madini, waweze kuyachakata, wazalishe ajira, alafu waongeze thamani na kuweza kunyanyua uchumi wa maeneo husika na uchumi wa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo kwenye hilo tayari serikali ya awamu ya sita imelifanyia kazi kupitia Kituo cha Uwekezaji. Tunahamasisha watu muwekeze miradi yenye thamani. Miradi yenye thamani ni kama ile kuzalisha vito, eleni, kama pete na vito mbalimbali ambavyo vinaweza vikatumika na tunaweza tukapeleka nje kwa ajili ya kupata fedha za nje. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba sisi Kituo cha Uwekezaji katika kuhamasisha wawekezaji wa ndani, katika maonyesho haya tumeweza kupata wawekezaji wawili ambao mojawapo ni Jitegemee Holdings Company ambaye ameweza kusajili mradi na process inaendelea ya kupata cheti cha uwekezaji. Lakini pia tuna kampuni nyingine inaitwa Lienje hapa Lindi ambayo nayo iko kwenye mchakato wa kusajili ili iweze kupata cheti cha uwekezaji.